Maana ametumia muda mrefu zaidi. Sawa sawa. Bado muda wa maswali upo. Basi tuache muda wa maswali. Kama kuna mtu ana swali basi tuweze kusikiliza maswali inshallah. Naam.
Alafu sasa katika sasa hivi kama tunavyojua kutoka kuna maduati wengi, kila kukicha tunasikia ndani ya nchi na nje ya nchi, labda msaidia yani kama sisi ni vijana na tunakuwa mara nyingi tunafuatilia masala haya, tusaidie nani na nani ndio tunachukua kwake yani katika watu ambao wanafahamika maarufu.
Walillahi alhamdu, katika zama hizi tunazoishi sisi kweli walinganiaji ni wengi na wanazidi kuongezeka siku hadi siku, na ulimwengu unapanuka, na kama katika intaneti ndio usiseme, humo wamejaa tele, wanaandika wema na waovu. Na ili tuweze kusalimika sisi na hali kama hizi, kuchukua kwa mtu peke yake hakutoshi, kwa sababu da'wa salafia sio dawa iliyosimama kwa watu au maraisi au viongozi au kundi fulani, bali ni da'watu al-adilla, ni da'wa iliyosimama kwenye dalili. Amiruhu al-ilmu, amiri wa da'wa hii ni elimu, na amiri wa elimu ni dalili, amiri wa elimu ni dalili. Wadalilu qala Allahu qala ar-rasul, na dalili ni ile ambayo ipo amesema Allah na amesema Mtume. Walakin ma'a al-asaf, lakini jambo ambalo linasikitisha zaidi ni kwamba kila mmoja anayezungumza anasema qala Allahu qala ar-rasul, anasema qala Allahu qala ar-rasul. Hakuna utakayemsikia anazungumza ila atasema hivyo. Kwa hivyo alladhi yumayyiz, kitu ambacho kinaweza kuja kupambanua na kumjua huyu anapozungumza ni sawa na huyu anayezungumza si sawa, ni taqyidu alfahamu alkitabi wassunna, ni kuiwekea kikomo ule ufahamu wa Qur'ani na Sunna, kwamba ufahamu wa hii aya na ufahamu wa hii hadithi uwe ni ufahamu ule walioufahamu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huyo mzungumzaji atakuwa ameyategemeza maneno yake ya ufahamu, ameyategemeza katika ufahamu walioufahamu wale waliokuwepo wakati hiyo elimu inafundishwa na hiyo Qur'ani inashuka na ufasiri unatolewa, ikawa ufahamu wake ni ule wa wale, basi huyo mchukue maneno yake, na ikawa kinyume na hapo, basi muachie maneno yake na wala usichukue ilmu kutoka kwake. Kwa hiyo ufahamu wa kitabu na sunna uwe ni ufahamu walioufahamu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mfano, ukirejea katika tafsiri ya Ibn Kathiri, tafsiri ya Ibn Kathiri alipokuwa akitafsiri aya ambayo Allah anasema istawa thumma stawa ala al-arsh, thumma stawa ala al-arsh. Ibn Kathiri akasema katika aya hii kuna maneno mengi sana na watu wamezungumza sana, lakini sehemu ya mtu kushikamana sio sehemu ya mtu kutumia akili yake, ni sehemu ya kushikamana na vile walipofahamu wale waliotangulia, wale waliomtangulia yeye na nani, akawataja waliomtangulia Maliki wal Auza'i wal Thauri, akataja wale waliomtangulia katika elimu. Mshafahamu vizuri. Kwa utaona kwamba amelirudisha jambo kwa salaf, amelirudisha jambo kwa wema waliotangulia, na hiyo ndio njia sasa. Mfano wa pili pia ni mfano wa Imam Ahmad ibn Hanbali, ambaye yeye alikuwa katika karne ya pili, kipindi cha karibu kabisa, Hakiko mbali kama kipindi chetu. Alipopata mtihani wa kulazimishwa atoe tamko juu ya kusema kwamba Qur'ani ni makhluk, Qur'ani ni kiumbe, Imam Ahmad bin Hanbal hakuwafiki. Yakapita yaliyopita, ikaja kufikia hatua akakutanishwa na wale walioitangaza itikadi hii na kuingiza katika dola kwa watawala, na ikapewa nguvu na msukumo mkubwa, na wakapelekea watu wafe na wengine kuadhibiwa, akakutanishwa nao. Na mfalme yule akamtaka Imam Ahmad aeleze kwa nini anakataa kusema kwamba Qur'ani sio makhluk. Imam Ahmad akasema la, mimi ndo nina haki ya kuuliza, mimi ndo mwenye haki ya nini ya kuuliza. Mimi sitangazi hilo, nyinyi mnaotangaza natakiwa nikuulizeni. Mfalme akamruhusu, haya anza kuwauliza hapa. Akawauliza wale kina Ibn Abi Duaid, akamuuliza, je, hili uliokuja kulitangaza wewe na kuwataka watu waitakidi hivyo ndivyo walivyokuja kutangaza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yule bwana akainama akasema la, hapana. Akamuuliza, alikuja kutangaza itikadi hiyo na kuwalazimisha watu wa itikadi hivyo Abu Bakari Siddiq baada ya Bwana Mtume? Yule bwana akasema la. Kaulizwa, alikuja kutangaza itikadi hiyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu? Yule bwana akasema la. Akaulizwa, alikuja kutangaza itikadi hiyo Ali Uthman ibn Affan? Yule bwana akasema la. Akaulizwa, alikuja kutangaza itikadi hiyo Ali ibn Abi Talib? Yule bwana akasema la. Kabla sijamalizia, kanuni gani kaitumia hapa Imam Ahmad? Kabla sijamaliza, kanuni gani kaitumia hapa Imam Ahmad?
Ameshikana na shina la mti lile
Ambayo
la kuanzia chini mpaka
ni nini?
kwamba wale kuwapata wale
Kwamba itakutokea ikhtilafu ya mambo, ili usalimike na ile ikhtilafu. Msimo kwenye ikhtilafu yenu, ili usiwemo, ili usiwemo, basi ushikamane na vile alikuwa Mtume na akataja khulafaihi rashidin. Imam Ahmad akatumia hiyo kanuni ambayo Mtume kaiacha. Amuulize yule bwana, wewe nieleze, hivyo kalingania Mtume? La. Kalingania Abu Bakari? La. Kalingania Umar? La. Kalingania Uthman? Kalingania Ali? Jamaa anasema la. Akamwambia, ikiwa Mtume hakulingania Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, suali, walijua itikadi hiyo ama hawakuijua? Ukisema walijua hawakusema, muongo. Ukisema hawakujua, wajinga, unajua kuliko wao, muhali. Jamaa kimya, hamna jawabu. Akamwambia jambo hakulilingania Mtume, Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, unakuja kulingania wewe na kuwalazimisha watu. Kama walijua wakakaa kimya, na wewe inakutosha ukae kimya. Na kama hawakujua, hauna elimu ya kujua kuliko walivyojua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sivyo kanuni imeeleweka. Kwa hivyo sisi twasalimika sisi katika kuwalingania hawa walinganiaji wote kwa kanuni hii. Hakuna kanuni nyingine itakufanya usalimike. Nadhani utakuwa umenifahamu vizuri. Kwa hiyo ukitumia kanuni hiyo, nikikwambia jina na mwanadamu anapakia na kukosea, unasema shekhe fulani, niliambiwa nipate shekhe fulani, mara shekhe fulani kapinda ghafla kwenye maisha yake kabla hajafa, na wewe unapinga. Kwa hiyo ndio dawa hii haikusimamiwa kwenye kuangalia watu, wala haikusimamia kuangalia mataasisi, wala kulingania kuangalia maraisi, wala kuangalia mashehe. Imesimama kuangalia dalili. Suali, waweza kuijua dalili bila kuisoma? Hawezi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kusoma. Allahu a'lam. Naam, shekhe amenyoosha mkono.
Mathalan maswali yangu ya kwanza, kama sio sunna, unakuta kama sasa Tanzania kuna baraza, kuna katiba sasa hivi nayo chumbani nayo ya mashehe sunna Tanzania, wakaorodhesha hata majina yao wote fulani fulani na Kwamba yaani wanazishi wanatoka zile taasisi fulani na uwezo wao. Haya, kuna mazingira kama haya mtu anakuta hata mtu akufahamu au mashehe wanafahamika, wana imani kama wewe sio stigma maarufu sana. Kwa unakuta nini unakuta wanapata mushkili kidogo katika mambo haya, inakuwaje? Amiliko ni sahihi sahihi swala kwa katiba kama hivi ya mambo tiba yetu na sisi tuna Tanzania.
Sisi tunayo katiba yetu, na kama tunayo katiba yetu hatuhitaji kutengenezewa katiba. Au Qur'an na Sunna hazitoshi kuwa katiba yetu? Kama mtu haitomtosha Qur'an na Sunna, kitu gani kitamtosha kingine? Tusema hao mashekhe ni wanadamu, wanapatia na kukosea. Tuwaunga mkono katika wale waliopatia na hatuwaungi mkono katika yale walioyakosea. Sijui mnifahamu vizuri. Na hatukuachiwa na mtume kuwaangalia watu, tumeachiwa mtume sisi kuangalia nini? Kitabu na Sunna na wema wetu waliotangulia. Sisemi kwamba tuna kipindi kigumu zaidi kuliko wale waliotangulia, la, yawezekana tuna kipindi kizuri sana kuliko wale wetu wema wetu waliotangulia. Sababu sisi leo tunakaa kama hapa, hakuna anachobaki au yupo, lakini wenzetu walikuwa wakikusanyika wanapigwa mpaka wanakufa. Na bahati mbaya kuna wengine walikuwa katika tawala za Kiislamu. Mfano, kuna tawala moja ya Kishia ilitawala waitwa Al-Ubaidiyyin, waliweza kuwafunga watu walioswali swala ya duha, wakafungwa kwenye farasi wakaburuzwa mji mzima mpaka wakafa. Kosa lao wameswali sunna ya duha. Kipindi kigumu sana watu waliishi, lakini hawakukaa wakavumba mambo kama haya. Sidhani kama tumefikia hatua hiyo sisi, ila Al-Imam Malik anasema hawezi kufanikiwa wale waliokuja nyuma ila kwa njia ile ile waliofanikiwa wale waliowatangulia wao. Kwa kama mashekhe wetu walikuwa wanatafuta salama, tutasema salama ni watu kurejea kwenye kitabu na sunna ya Bwana Mtume juu ya ufahamu wa wema waliotangulia. Lazima kuwepo kikomo pale juu, ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo sisi tumeweka kikomo kama dini ilivyotuwekea kikomo. Tunamwangalia mtu yale anayotufundisha na kuyaeleza, je, yamekaa katika ufahamu huo? Tuyakubali. Yako kinyume na ufahamu huo, hatuyakubali. Kainan man kana, awe atakavyokuwa. Wallahu a'lam.
Basi nahitaji yote alafu labda lakini hii dawa ya sunna nakuta ni sana mijini.
Haya.
Vijijini kuna shirki kubwa sana inafanyika. Na mambo mengi, labda masuala ya utakia wa kijiji pale ni mganga wa kienyeji tu anaswalisha. Yaani kutoka tu nje ya miji, ingia mjini ndani kidogo, hali inakuwa ni mbaya zaidi. Na vitu vingine vile vinakuwa vingi. Swala la pili, hata hiyo unakuta tulipofikia sasa hivi swala la dola limekuwa ni tete sana, ndio unaopita kila mashehe wanapita dola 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 dola. Je, na wanasema hawa mashehe sana bwana subira hawa labda wanachukuliwa wenyewe wanakuwa ruhusa Marekani wataki dola kama hivyo. Hiyo la pili. La tatu, kuhusu swala kama sisi wanafunzi na masuala ya polisi ya jeshini, ukiangalia kwa zao ni ndefu yani. Au pengine kwa utakiwa ufuge ndevu kama mwanajeshi, lazima muda wote unanyoa. Je, inakuwaje kuingia mazingira kama sehemu kama hizo taasisi za jeshini?
Nikijibu kwanza swala la mashekhe wa kisuna wanaishia mijini na vijijini huko hali ni mbaya. Jambo la kwanza, si tuko nyuma katika elimu. Sisi huku kwetu tuko nyuma katika elimu, na mwanzoni kabisa watu walipofungua vyuo vikubwa vya nje walichukua wanafunzi bure kuwapeleka wakasome kwa gharama zao, kuwasimamia maisha na kila kitu, bali na posho wakawapa. Lengo wale warudi waende huko ambapo wao wale hawawezi kufika, ili wakafanya nini? Wakafundisha. Lakini wale walipokuja wakakaa wote mjini, na walipokaa mjini pia wakaa mjini hawafundishi, wanatembea na maprado yao, imetosha. Sasa walimu wa kuwafundisha watu hawapo. Kwa hiyo unakuta kwamba walinganiaji wa hiyo dawa pia ya sunna hawapo, ni wachache sana ambao wamesoma hapo wakakubali kufanya hiyo kazi, ni wachache sana. Lakini wengi wamesoma hapo wamekaa kwenye shughuli zao, wengine wako madukani, wengine kwenye viwanda, wengine kwenye biashara zao.
Sasa mtu ameweza kutenga muda wake kwamba nikawafundishe watu kitu hichi, hana. Na wale waliojitolea katika muda wao ni wachache. Sasa cha msingi tu ni kwamba tunawajibika sisi wote tusome, kila mmoja akafundishe kile alichokisoma, utaona hidayah inabadilika na wale maimamu wataanza kujua. Lakini sasa kijijini pale, labda kijiji kizima hakuna hata aliyesoma. Huyo imamu pia ukienda anakwambia mimi niliishia naba ama ndio shekhe, na ndio kata nzima pale anamtegemea yeye afundishe ndoa, asalishe kila kitu. Yeye kaishia amma. Pia hiyo amma akiisoma shekhe wewe huijui. Sasa mimi niliwahi kwenda sehemu moja, imamu akasalisha alhamdu, mimi sijajua kama anasoma alhamdu, na ndio shekhe wa ile kata. Umeshaona? Utasemaje hajui? Wakati wale watu wote hawajui hata kusema bismillah. Sasa bora yeye lazima apewe shekhe. Sasa labda cha msingi tu ni kwamba kuweka maazimio ya kweli kwamba kila mmoja ajifundishe dini na akaifundishe dini. Na mimi sidhani kwamba eti mtu kama akiwa ameajiriwa na mtu kumzuia mtu kwenda kufundisha watu dini kila anachokijua, lakini watu hawajawa tayari kuitangaza dini na kuifundisha dini ya Bwana Mtume. Tukiwa tayari hali itabadilika. Ama kuhusiana na suala la dola, ndio hivyo, sisi tunaamini kwamba dola ni haki yetu, wala hatuna shaka juu ya hilo, pindi tutakapotimiza masharti, na kama masharti hayajatimia hatuwezi kupewa. Ili mtu apewe urais Tanzania kawekewa nini? Masharti yote, awe hivi awe hivi awe hivi. Akitimiza masharti ampa utawala. Ili mtu awe mwanafunzi wa chuo kuna masharti haya, na Allah ili atupe sisi utawala kuna masharti pia akayaweka. Sasa kama hatuwezi kuyatimiza masharti hayo, hata tuvae mabomu hatuwezi kupewa. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum. Nadhani Sura An-Nur, sikumbuki aya ngapi. Sura An-Nur, kama nitaikumbuka nambari ngapi basi nitasema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah amewaahidi wale walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, na wakatenda matendo mema. Jambo la kwanza wameamini, jambo la pili wametenda matendo yaliyokuwa mema. Ahadi gani aliyowapa? Layastakhlifannahum fil ardi, atawapa utawala katika ardhi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowapa utawala wale waliopita kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na atawamakinishia, ataipa umadhubuti dini yao ambayo yeye Allah ameiridhia kuwa ndio dini yao. Ahadi ya pili. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia hofu waliokuwa nayo kuwa amani, wasiwasi mkubwa waliokuwa nao kuwa ni utulivu, atabadilisha hali hiyo. Ni ahadi ya tatu. Walioahidiwa ni watu gani? Yaabudunani, watu watakaokuwa tayari kuniabudia mimi, la yushrikuna bi shay'a, na hawanishirikishi mimi na kitu chochote. Kwa hivyo Waislamu wakifikia katika hakika hiyo, basi utawala wataupata, na kama hawafikii hawawezi kuupata. Kwa hivyo sehemu ya kwanza ya kuisimamisha daula ni katika moyo wako, halafu na Allah atakusimamishia daula katika ardhi yako. Ukiisimamisha daula katika nafsi yako, na Allah ataisimamisha daula katika nini? Katika ardhi yako. Sio kama umeelewa vizuri. Na sio kwamba watu Madai wa kisalafi wanasema ati watu wawe na subra, halafu yani subra haina maandalizi. Hakuna kitu kama hicho kweli, isipokuwa njia ya kuipata hiyo dola ndio tunatofautiana. Wao unaona njia uende pale bungeni, lakini wewe ukienda pale utakuwa mlevi, halafu utakuwa mwizi, halafu umeingia kwenye haramu. Kwa hiyo mimi sikushauri uingie pale, lakini pia wewe unaona njia uvae bomu ukajilipue, mimi sikushauri wewe ujiue. Sina vizuri. Yaani njia ambazo zinabuniwa ni njia za kutafuta mkato, na hili jambo halitaki mkato, sasa liende vile vile lilivyokwenda. Na bahati mbaya njia yenyewe ni ndefu, inachokesha na kukatisha tamaa, lakini watu watakiwa na subra. Sasa naam. Ama kuhusiana kuingia jeshini na polisi ni jambo linahitaji kukufafanulia kwa kiasi kirefu sana ili unielewe. Nikisema haraka haraka usiingie, inawezekana sasa watu wa polisi. Nikisema haraka haraka usiingie jeshini, sasa tukipata utawala tutaongozaje nchi? Utajikuta unapata maswali mengi sana. Lakini rudi nyuma, ili upewe utawala, kanuni ya Allah tabaraka wa taala anasema uamini na utende mema. Ukinyoa ndevu umetenda mema ama umeacha kutenda mema. Kwa hiyo unaanza mwenyewe tu, nikifanya hivi nimetenda wema, sijatenda. Unajiamuri, unajiuliza maswali, unapata jawabu, halafu unarudi katika mlango wa pili. Je, nimeambiwa nimwabudie Allah peke yake na nisimwabudie na kitu kingine? Je, ni kweli namwabudie Allah peke yake au kuna vingine ninaviabudia pia? Kwa sababu kuna watu wamesalimika hawaabudu mizimu wala hawaabudu masanamu, lakini wanaabudu matamanio ya nafsi yao. Allah anasema afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu, wamuona yule mtu ambaye kachagua matamanio ya nafsi yake ndio kuwa Mungu wake. Maana kimuelekeza hivi anakwenda, ikija dalili nakubaliana na yeye anaifuata, ikija inapina hiyo umekosea, mahala pake sipo. Haya, weka yeye mahala pake ni wapi? Lakini shekhe fulani hajasema. Sasa mpaka aseme shekhe fulani, je kama kasahau kusema? Ala kuli hali, hali ziko hivyo. Allahu a'lam. Naam.
Shehe, kwa sijakuelewa vizuri hapo, utasema nini ushikamane na jamaa na imamu wao, yaani je, jamaa itakuwa anaweza kuhamisha jamaa vipi?
Aljamaatu ni haki, jamaa ni haki, jamaa ni nini? Ni haki. Na wale waliokaa kwenye haki wanaitwa jamaa. Wakati wa Bwana Mtume wale Waislamu wote walikuwa ni jamaa. Wakati wa makhalifa na baada ya kuondoka ukhalifa ukaja ufalme, wale waliokaa na wafalme ikawa ni jamaa, waliitwa jamaa. Sababu bado ilibakia kinaongoza kitabu na nini na sunna, hata kama iliingia baadhi ya matamanio ya nafsi za watu. Kwa hiyo bado jamaa ilikuwepo mpaka ikaja sasa ikafikia wale jamaa wanakhalifu jamaa, jamaa wanakhalifu nini? Wanakhalifu jamaa. Katika anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, aliulizwa na wanafunzi wake, jamaa wameakhirisha wakati wa sala, wanasali israri shams, yani jua linakaribia kuwa la njano, ile la asri inacheleweshwa kwa sababu ya kazi zao tu, kwamba tupeleke mpaka muda karibu na kazi zetu kumaliza, ndio nini tusali asri. Sasa wakamuuliza tutasali vipi sisi, maana wakati wa asri umeingia, lakini jamaa ni dola imeshaweka utaratibu la asri itasaliwa muda fulani, si tufanyeje? Akaambia nyie salini kwenye majumba yenu, nyie salini kwenye nini? Kwenye majumba yenu. Halafu mtakapokuwa katika ile misikiti ikakimiwa jamaa, mtasali nao na kule itakuwa mmesali sunna. Wakamuuliza, tutakuwa tumekhalifu jamaa? Sasa aljamaa khalafa aljamaa, hiyo jamaa ndio imeshakhalifu jamaa, kwa sababu aljamaa ma wafaqa alhaq wa in kunta wahdak. Jamaa ni kuwafikiana na haki aliyokuwa nayo Mtume na masahaba zake, hata kama utakuwa peke yako. Sasa kama hiyo jamaa ndio imekhalifu jamaa, basi wewe shika na jamaa hii, sio jamaa ile. Kwa jamaa ni kushikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume na masahaba zake, hiyo ndio jamaa. Naam. Naam.
Kwa najua atatoa mtu katika ile ya kwanza kuelezea kwamba
Muda labda angalie na muda pia, kujua maliza saa ngapi na nini.
Katokea mtu katika ile kuongea tukio la kwanza kwamba anamtanguliza mtu kabla ya dalili, labda shehe wake akasema, akafikia akasema kwamba mfano si nyumbani kuna shehe fulani mkubwa maarufu, wengine wanamsikiliza, mwingine ananyoa ndevu, kwamba amtanguliza kabla ya dalili, lakini hakuishia pale, akaleta maneno ya kubeza kwamba sasa mfano mimi kidevu changu hakina ndevu na nanyoa, wewe umezilea, nani anapendeza kati yangu na wewe? Ina maana akamtukuza hiyo kabla ya dalili, alafu baadaye akafikia maneno ya
Kijeli.
kejeli. Ana nafasi gani katika Uislamu?
Allahu almusta'an. Katika milango ya kuritaji kutoka katika dini ni mlango wa kustahzai na sunna ya Bwana Mtume. Yaani katika ukisoma katika Nawaqidul Islam, vitenguzi vya Uislamu, katika sehemu miongoni mwa sehemu zaweza kumtoa mtu ni mtu kufanyia mzaha maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ama sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni mlango ambao watu wengi wameghafilika nao, kwamba kuna watu wanaweza kujikuta wametoka kwenye dini bila kujitambua, kwa ujinga, labda kwa asabia tu, ambao ule ushabiki ukamtoa mtu. Mtu kama huyu amefanya makosa katika dini, anapata madhambi makubwa, arejee kwa Mola wake na muombe Allah msamaha, na Allah ni mwingi wa msamaha. Kusema kwamba nani anapendeza sio kauli ya kweli. Allah amewaumba wanaume katika majimbile na akaumba wanawake katika majimbile. Sasa ikitokea mtu akikhalifu majimbile yake, unasema kule atakuwa kapendeza ama atakuwa kaenda kinyume? Hawezi kupendeza mtu anayekhalifu majimbile yake. Lakini pia vile vile ukija katika upande wa pili kwamba yule shekhi amenyoa ndevu, nikijazia katika swali lako, kuna mtu pia alizungumza maneno haya, asema kwani imani ni kunyoa, ni kufuga ndevu? Uliambiwa ucha Mungu ni kufuga ndevu au ucha Mungu ni kuvaa nguo fupi? Ucha Mungu uko moyoni. Mshafahamu vizuri. Tayeb, huu pia ni kauli inazungumzwa na mashekhe, acha watu wasikilizaji wazungumza mashekhe wakubwa, lakini je, ni kauli ya sawa? Sio kauli ya sawa. Kilichoko moyoni ndio kinachotendwa na viungo, kwa sababu moyo ndio mfalme wa viungo. Moyo ukikaa sawasawa, viungo vyote vinakaa sawasawa. Moyo ukiharibika, vitu vyote vinaharibika. Mtume anasema ala inna fil jasadi mudgha, katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir katika Sahih al-Bukhari na Muslim, tambueni katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, idha salahat salaha al-jasadu kullah, kikiwa kizuri kikatengenezekeka, mwili mzima umetengenezekeka. Wa idha fasadat fasada al-jasadu kullah, na kikiharibika mwili mzima umeharibika. Ala wa hiya al-qalb. Sikilizeni na mfahamu kwamba kipande cha moyo hicho ni kipande cha nyama hicho ni moyo. Moyo ukiwa mzuri, mwili wote ufanya nini? Unakuwa mzuri. Kwani hawa wanaotembea uchi, kilichoharibika ni miili yao, kilichoharibika ni nyoyo zao. Mshanifahamu vizuri. Hawa walevi imeharibika viungo vyao? La, imeharibika nyoyo zao. Na nyoyo zikiwa nzuri, wanaacha pombe, wanaacha sigara, wanaacha kila maovu, wanakuwa watu wazuri. Kwani wale masahaba kina Umar katika ukafiri wao waliopiga watu, wakawaua watu, wakafanya kijuri za ajabu ajabu, kilibadilika kitu gani walipoingia katika Uislamu? Zilibadilika nyoyo zao. Mshanifahamu vizuri. Na moyo ndio markazi. Bwana Mtume katika hadithi ya Abu Hurairah katika Sahihi Muslim anasema inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, hakika Allah hatazami kwenye miili yenu, wala ila suwarikum, wala hatazami sura zenu, walakin yanzuru fi qulubikum wa a'malikum, lakini anaangalia ndani ya nyoyo zenu na yale mnayo yatenda. Ukitazama hadithi kwa upande mmoja unaweza usielewe, lakini hebu itazama hadithi vizuri. Allah haangalii sura zenu. Kwa hiyo ukiwa na ndevu na usio na ndevu hana haja, shubha inaingia. Umeona sawa sawa? Wala haangalii sura, haangalii miili yenu wala haangalii sura zenu. Swali linakuja, anaangalia nini? Jawabu, anaangalia moyo zenu, ndani ya nyoyo zenu. Pili, anaangalia nini? Matendo mnayoyafanya. Ndio hivyo. Swali, kunyoa ndevu au kuziacha ndevu ni kitendo au ni neno?
Kwa hiyo Allah anaangalia ama haangalii? Anaangalia. Suali la pili, moyo, ndani ya moyo kuna kaa kitu chaitwa imani. Kikiingia katika moyo, moyo wote unakuwa mzuri, na imani inazidi na kupungua, sawa sawa. Na matendo yanatafsiriwa na mutabaa, yani kufuata utaratibu aliofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukasema kwa mimi nina imani halafu ukasalia dhuhuri rakaa 6 eti kwa sababu ya imani yako, na swala yako itakubaliwa? Haiwezi kukubaliwa. Pataangaliwa muongozo wa Mtume katika hiyo swala ni upi. Je, umeupatia ama umeukosea? Ukiupatia utapata malipo, na ukiukosea unakosa malipo. Kwa hiyo bado hakuna nafasi ya kudharau sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali watu kama hawa kipindi cha Mtume au kipindi cha masahaba walikuwa wanapigwa sasa, na walikuwa wana hamu, hawasemeshwi. Mfano katika Sahihi Muslim kuna hadithi, pia katika Musnad Imam Ahmad kuna hadithi ya Abdullah ibn Umar. Siku moja amekaa katika darsa, akaulizwa kuhusiana na wanawake kuja kuswali msikitini. Ibn Umar akajibu kwa hadithi ya Mtume akasema, nimemsikia Mtume anasema, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie wajakazi wa Allah katika misikiti ya Allah, msiwazuie. Mke akiomba ruhusa kwenda msikitini mwache aende. Mwishaona, almuhimu atoke katika stara, atoke vizuri, kuwe kumesalimika na fitna. Msiwazuie wanawake kwenda msikitini. Mwanaye anaitwa Bilali, kutokana na hali na fikra zake na maoni yake, akasema kupinga hadithi ya Mtume kwa rai yake, wallahi lanamna'annahunna, wallahi tutawazuia. Hiyo kwenye darasa ya baba yake, baba yake anatoa hadithi na yeye anafanya nini? Anamjibu baba yake, wallahi tutawazuia. Ibn Umar akasogea akampiga kofi kubwa sana kwenye kifua chake, kisha akamtukana tusi kubwa sana. Anasema mwanae Salim ibn Abdullah ibn Umar, sijasikia tusi kama lile, sijawahi kusikia baba akatukana tusi kama sijawahi kusikia. Kisha akamwambia, wallahi la ukallimuka abada, na hapa sitokusemesha tena wewe. Mimi ninasema akasema Mtume, wewe unasema wallahi lanamna'annahunna, khalas sitokusemesha tena. Falam yukallimuhu hatta mata, hakumsemesha mpaka amekufa Ibn Umar, hakumsemesha mtoto wake. Siku nyingine Ibn Umar kakaa darasani, bwana mmoja akatoa chafa. Mtu akitoa chafa asemaje? Alhamdulillah. Yule bwana asema alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ibn Umar pale pale hakuchelewa, hakusema huyu ni mzee, hakusema huyu ni mwenyeji, huyu ni mgeni, huyu sijui dawa hapa haikubali. Abada. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah. Mtume akasema atakapotoa chafu ya mmoja wenu aseme alhamdulillah, walam yaqul wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hakusema hivyo pale pale, hakuchelewesha, kamrekebisha jamaa, sema alhamdulillah. Hata hajamwambia arhamukallah ndio amrekebisha. Hakuna mlango kukurekebisha, kukuombea dua. Kwanza ukae sawa sawa kuombea dua. Kwa hiyo utaona wao walijenga mazingira ya kuidhibiti sunna ikabakia pale pale, na mtu akitokea kufanya upuuzi pale pale anafanyiwa hijra. Mwingine kwingine, Abdullah ibn Mas'ud kwenye jeneza, mwambie jamaa acha kucheka kwenye jeneza, jamaa endelea kucheka. La tadhaku fi janaza wallahi la ukallimuka abada, unacheka kwenye jeneza sitakusemesha tena, kata kumsemesha. Mimi na wewe leo kuzungumza jeneza tunaenda nalo si jambo la kawaida, lakini kwa wenzetu ilikuwa ni adabu moja kwa moja. Kwa hiyo walidhibiti sunna na ikadhibitika. Ilipokuja watu mutasahil, wepesi, hawataki kusema, sema wataharibu dawa, watavuruga umoja, bali imefikia hatua kama hii. Imefikia leo mtu anaweza akanyoa ndevu halafu akakejeli watu wanaacha ndevu, ima mwanamke anayevaa jilbabi akasemwa mate akaonekana si mwanamke. Yaani mtu leo, mimi mmoja Tabora tuambie navaa nguo za wadogo zenu. Tuvaa nguo za wadogo zetu kwa nini? Fupi. Angalia kejeli, kama tuvaa nguo za wadogo zetu, kaanza kuvaa Mtume nguo za wadogo zake. Kwa hiyo sio tatizo.
Sio vizuri? Lakini ukimjibu maneno ya kimjini akasema wewe mfano wewe ndo hauna adabu, wewe ndo unamtukana. Kumbe yeye ndo kaanza kukutukana, akaitukana dini. Kwa hivyo mimi nasema kwamba mtu kama ana tabia za vijimambo vya ajabu ajabu, basi ajirekebishe na aache vitu kama hivyo. Ni makosa makubwa sana, bali katika mlango ya nawaqibu al-Islam ukirejea utakuta mlango al-istihza'u bidini au al-istihza'u bi sunnati rasulillah, mtu kufanyia mzaha sunna za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika mlango na mtoa mtu katika dini, na dalili katika Qur'an na Sunna zipo. Wallahu a'lam. Naam.
Yaani inakubalika ni kushiriki mfano katika chaguzi za kidemokrasia, yaani kwa kuchagua mfano viongozi, yani rais, wabunge, kwa maana kutunga sheria kule, na kama ikiwa ni haramu, je, kama sisi tunaopiga kura itakuwa ni tuna dhima yoyote?
Mlango wa kuchagua viongozi katika taratibu hizi za kidemokrasia ambazo tuko nazo leo, na watu kuwa wabunge na marais, una maelezo marefu sana ambayo yatakiwa kutolewa istidlali, dalili katika kila kipengele kimoja kimoja, ili mtu aweze kufahamu vizuri, kwa sababu ni katika fikra ambazo zimeenea sana katika maisha yetu. Na sababu yake ni kwamba wapo baadhi ya mashekhi ambao wanaayidi, wanaipa nguvu fikra hii kwamba ni moja katika sehemu za kujikomboa, lakini kupiga kura ni haramu. Kupiga kura ni haramu kwa mwanaume na kwa mwanamke, na kuingia katika uchaguzi hizi demokrasia ni haramu. Kuwa mtu mwanachama wa CCM ama CUF ama Chadema ama chama chochote ni haramu. Na demokrasia imesimama katika nukta tatu kubwa muhimu. Nukta ya kwanza ni at-tashri', utungaji wa sheria ni moja katika kazi ya demokrasia. Nukta ya pili ni al-qada, hukumu, ni moja katika kazi ya demokrasia. Nukta ya tatu ni at-tanfidh, kufanyia kazi maazimio na sheria zilizotungwa. Na haya yote ni kufrun akbar, yote matatu haya ni kufuru kubwa. Mtu akiitakidi ubora wake juu ya dini inamtoa katika Uislamu na anakuwa ni kafiri moja kwa moja. Na hakuna maslahi yanayopatikana katika demokrasia kwa upande wa Uislamu, bali mafsadi ni makubwa kuliko maslahi. Na kutunga sheria ni kazi ya Allah tabaraka wa taala, na hakuipa nafasi hiyo yoyote, hakumpa, amejihusisha peke yake. Na alqada, kutoa hukumu, ni kazi ya Allah tabaraka wa taala, hakumpa yoyote katika viumbe wake. Na at-tanfidh, kinachotakiwa kifanyiwe maazimio na kupitishwa kufanyiwa kazi ni kile kilichokipitisha Allah na mtume wake, na wala hakuna kingine kilichopangwa na mwanadamu. Na haya yote matatu ndio yamesimama katika demokrasia. Kwa hivyo unapotoa nguvu yako, mchango wako wa kura, unatoa yule mtu aende akayafanyie kazi haya. Na Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika wema na uchamungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Katika demokrasia imesimama katika mlango wa tahlilu ma harrama Allah, kuyahalalisha yale aliyoyaharamisha Allah, watahrimu ma ahalla Allah, na kuyaharamisha yale aliyohalalisha Allah. Allah ameharamisha uongozi wa mwanamke juu ya mwanaume, na demokrasia imehalalisha uongozi wa mwanamke juu ya mwanaume. Allah ameharamisha mengi na demokrasia imehalalisha mengi, na wala hawawezi kufanikiwa watu ila warudi pale walipoachwa na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mtume alizungumza serikali za Kikuraishi na hakuunga mkono serikali hata moja, wala hakujihusisha katika jambo lolote katika serikali ile, na akafanya da'wa na da'wa yake ikafika na ikachukua utawala na ikatawala.
Na sisi tukitaka tusalimike turudi katika njia aliyoitumia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu kupiga kura ni haramu, na kuaidi kukipa nguvu chama chochote katika vyama vya siasa demokrasia pia ni haramu. Wallahu a'lam. Naam. Naam.
Kuna hadithi moja,
Wakati bado upo eh? Naam.
kuna hadithi moja hapo umetamka, lakini sijapata kidogo kuifahamu mwishoni, kama sema kwamba taraktukum fi mahajjatin baydaa lailuha kanahariha.
La yazighu anha illa halik,
Sasa hiyo sentensi ya mwisho nitaipata vizuri.
la yazighu anha illa haliku, hawezi kupotea katika njia hiyo, kutoka katika njia hiyo ila aliangamia. Njia ya Mtume wanasema wanachuoni, asema mmoja katika kwamba innal mu'minina baina aydihim nurayn adhimain, hakika waumini leo mbele yao wana nuru mbili kubwa, nuru moja iko bega hili, nuru lingine iko bega hili, kubwa zinang'aa. Fama baluhum fi hali dhulumati, mbona wanaonekana kwenye giza afu hawaoni, watafuta vibatari waweze kumilika njia wakati kuna nuru zinang'aa. Ina maana wao wamegeukia nyuma, nuru zinapiga mbele. Yaani njia aliyoiacha Mtume ni nyeupe, haina kona, haina miba, haina uchafu, inang'aa. Ukiwa mchana waiona na usiku pia waiona, na ukifundishwa inaeleweka, sio ngumu wala haihitaji kuwa na maswali mengi, nyepesi kufahamika. Alafu bado wewe waonekana unapotea, basi wewe umeangamia kama unapotea. Vizuri kwamba taraktukum ala almahajjati albayda, nimekuacheni katika njia nyeupe, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha, hawezi kupotea akatoka katika hiyo njia. Mtu ambaye kashaipita yumo katika ile njia, alafu tena ikionekana ikapotea, ila aliangamia. Mtu kishaandikiwa kuangamia, akifika mbele mara ageuka. Mfano, nilikuwa na mtu mmoja ananiambia habari kwamba kuna shekhe mmoja wakati anaingia yeye ndo anatangaza sunna, watu wote wa sunna, nini hii bid'a hii. Kisha yakaonekana yeye baada ya muda tena amekuwa mzushi. Sasa kaishaangamia shekhe, bakeni kumwombea dua tu warudi. Ambao sasa wale wazushi wamefanya kuwa ni dalili. Kule kwetu kuna mmoja ni mtu wa kwanza kuitangaza sunna pale mjini Tabora. Mara akageuka yule bwana akapata sijui mambo gani, akaanza kuwa kama yupo kama hayupo, kabadilika hatua moja baada ya nyingine, ikaenda hakufahamika mabadiliko yake vizuri, ila baada ya kufiliwa na mke wake. Alipofiliwa na mke wake, mazishi akawapa wazushi wasimamie, na watu wa sunna wameenda kuzika, lakini hawakupewa nafasi. Baada ya siku tatu ikahitimishwa, maandazi yakawa mengi na watu wakala kwa kushiba. Akainuka shekhe wa mkoa akasema, tuliwaambieni hawa ni wenzetu jamani, ni njaa tu ndio imewapeleka huko kwenye uwahabi, hamna chochote, si mmeona? Basi ikawa mji mzima wazungumza, mmeona bwana, hawa sunna hamna chochote hawa, si tumekula mandazi pale kwa shekhe, ndio shekhe wenu yule. Sasa la yazighu anha ba'di illa halik. Kasema yule shekhe kapotea, sheitani kamshinda nguvu, na sio hoja wala dalili. Naam, mfano wake ni huo.
Kuna hizi katika hotuba huwa naona wanachukua bakora wanakaa nayo pale mbele misikiti mingi. Na je, imesihi katika sunna? Na kama imesihi, nini hikma yake?
Bakora kuegemea fimbo bakora ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akisoma hutuba egemea katika fimbo yake, yani kwa ajili ya kupata balance ya kusimama. Basi
Hivyo tu.
ni hivyo tu. Sunna gongo la rais kubwa la marumaru lile sasa halishiki, yale egemeza hapa tu, alafu ashika kijibao cha kimimbari cha msikiti. Bakora lile gongo limekaa hapa, alafu yeye kashika nini mimbari ya msikiti, dirisha lile, asoma kwenye kitabu cha zamani sana na kuombea dua wafalme, wala hajui ile hata likiwa kubwa, lakini lile ndio kutegemea wewe, tegemea ili upate balance nzuri, usichoke katika kule kusimama kwake. Basi ni hivyo tu, kwa ni sunna. Naam.
Sababu kuna watu wanakutana na hawafungi swala kwa kwao wanaamrisha inakuwaje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi nyingi za Mtume, zimekuja hadithi nyingi akisema nahnu ma'ashara al-anbiya, sisi manabii, sio yeye peke yake, bali ni mila ya manabii wote. Nahnu ma'ashara al-anbiya, sisi manabii, umirna, tumeamrishwa na Allah tabaraka wa taala, an nuajjila fitrana, tuharakishe kufuturu, wa an nada aidina fi salatina, na tuweke mikono yetu katika sala zetu, kama qala. Kwa hiyo swala la kufunga, kuweka mkono kulia juu ya mkono kushoto katika swala si swala la mtume peke yake, ni swala la mitume wote wa Allah tabaraka wa taala, na hiyo ni sunna, na mtu akifanya hivyo amekhalifu sunna ya Bwana Mtume Muhammad, na wala haijaja athar yoyote kutoka kwa mtume wala kwa sahaba kwamba alipata kusali kaachia mikono. Hakuna sahaba yoyote, bali mtume sasa siku moja akamkuta mtu anasali kaweka mkono wa kushoto juu ya mkono wa kulia. Mtume sallam akaja akamtoa mikono yake akamweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, akasema salli hakadha, sali hivi, katika kitabu Sifatu Salati Nabii na kwenye kitabu Alqaul Mubin fi Akhta'i al-Musallin zimekuja hadithi nyingi sana katika mlango huo wa kuweka mikono katika sala. Naam.
Hivi tofauti kati ya Ahlusunna wal Jamaa na Ansar Sunni na Sunni, tofauti yake?
Tofauti ya Ahlusunnati wal Jamaa, Ansar Sunna na Sunni. Ahlusunnati wal Jamaa ndio Sunni, Ahlusunnati wal Jamaa ndio Sunni. Sio nafahamu vizuri. Ahlusunnati wal Jamaa ni urefu, Sunni ni ufupi. Mshaona eh? Na wale ambao Waislamu wanafuata Uislamu wa sawa wanaitwa Ahlusunnati wal Jamaa. Nasema si hoja mtu sema mimi ni Muislamu. Wewe mimi ni Muislamu. Hata Karia sema mimi ni Muislamu. Mbohora sema mimi ni Muislamu. Hinumanda anasema sasa wewe ni nani? Inaweza kuwa ni mada nyingine, lakini hakuna umuhimu wa kuzungumza kipengele kama hicho. Isipokuwa Ansar Sunna ni taasisi. Ansar Sunna ni nini? Ni taasisi kama BAKWATA, Baraza Kuu, BAMITA, BALUKTA, Islamic Foundation, kuna Ansar Sunnati Muhammadia, kuna Ansari Muslim Youth Center. Ansar Sunna ni taasisi. Ansar Sunna sio dhehebu katika madhehebu za dini, ni taasisi katika taasisi za Waislamu. Naam. Na Sheikh kule nyuma kabisa. Naam.
Assalamu alaikum. Mimi swali langu linaegemea katika mavazi, kwamba je, inajuzu mtu kuswali na nguo ambayo aidha inapita mbele au nyuma au maandishi aina yote nyuma mbele?
Mavazi. Mlango wa mavazi ni katika milango mipana sana ya dini, ambayo dini mavazi ni asili ya mwanadamu. Allah anasema inna anzalna ya bani adam, enyi wanadamu, inna anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Enyi wanadamu, tumekuteremshieni mavazi, yuwari sawatikum, yanafunika uchi zenu, warishatan, tukateremshia mavazi mengine ni mapambo. Unaweza kavaa nguo ikakustiri, lakini ukivaa nyingine inakuja na kupamba zaidi, warisha na mapambo. Lakini pia kuna vazi la walibasu taqwa, na kuna vazi la uchamungu lavaliwa moyoni, hili linaanzia moyoni uvaaji wake mpaka nje. Dhalika khair, hilo ndio bora zaidi. Na watu walikuwa wakivaa tangu mpaka Mtume akaja akakuta watu wanavaa, na majimbili ya mwanadamu ni kuvaa sawa sawa. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akauhamisha mlango wa mavazi kutoka katika desturi ya mavazi ya kawaida kuleta mlango wa mavazi katika ibada. Kwa mlango wa mavazi umeingia katika mlango wa nini? Wa ibada.
Utaona katika kitabu cha fiqh babu libas au kitabu libas, mlango unazungumzia mavazi, inazungumza mavazi tu yawe namna gani. Sasa katika jumla ya mavazi ni mlango mpana. Miongoni mwa mavazi ambayo yamekatazwa mavazi ya picha, yaani mtu kusali na picha ya CCM au ya Chadema au ya Kafu, picha ya kiongozi wake au ya ndege. Hizi ni haramu kabisa. Hii sio haramu kuvaa, hii ni haramu hata kuwepo kwenye nguo. Huo mlango peke yake. Yanapoingiza picha ya kiumbe chenye roho katika mlango, ni kwamba yenyewe ina hukumu hasa, dini imewekea mlango mzima. Hadithi zaidi ya 10 kuharamisha masala ya picha. Kwa hiyo hayafai kuwepo kwenye nguo, kwenye karatasi, nyumba, nyumbani, sijui ukutani, sijui wapi, haifai. Licha katika swala. Kwa hiyo katika swala itakuwa ni mlango mkubwa zaidi. Milango ya maandishi inaingia katika mlango ya michoro mingine ambayo sio yenye picha, sio mfano. Na hapo pia panaingia mlango wa katazo. Hata tumekataza sisi katika dini kusali mtu kavaa suruali na shati, yaani kama hivyo alivaa ndugu yangu, makosa, huruhusiwi kusali hivi kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali wanachuoni wameenda kuzungumza mlango huu mpaka wakasema huu mlango hauna asili kabisa kwa Waislamu, ni mlango umetoka kwa makafiri. Bado mavazi haya hayana asili katika mavazi ya Waislamu kabisa, ni mlango umetoka kwa makafiri. Maelezo yake marefu sana. Kama unataka faida zaidi unaweza kurejea katika kitabu Alqawl Almubin fi Akhta'i Almusallin, ukurasa namba kitabu sikumbuki namba gani, lakini pia kuna kitabu kingine Alqawl Almubin fi Akhta'i Almusallin. Kitabu kingine kinaitwa Sur'atu Al-Iqab, Sur'atu Al-Iqab liman takhallafa an sunnati wal kitab, Sur'atu Al-Iqab.
Swali mimi naulizia kuhusu swala ya masjid, yaani mtu ambaye nguo yake imezidi.
Ndio mlango wa mavazi. Labda tunimalizie na yule al-akhi pale kwamba kuna kitabu kingine kinaitwa katika Bukhari pia na katika Bulughul Marami, Sharh Bulughul Marami, katika babu libas. Vitabu vingi vimezungumza mlango wa mavazi, vitabu vingi sana, lakini ninachokusudia hapa ni kuzungumza mlango wa suruali na nini na shati. Ni katika mavazi ambayo haruhusiwi mtu kusali kavaa suruali na shati, suruali na bana, na ndio kawaida ya pantalo, au sio? Au sio kawaida yake? Sina bana suruali, matako yako ni makalio yako sina kubana. Ili sikubana labda uvae panjabi sasa. Na panjabi sio suruali, ndio panjabi. Atafika dukani akamwambia nataka suruali. Alafu kama panjabi za sio suruali, suruali. Kwa hiyo ni nguo mbili ziko tofauti, lakini design yake zinafanana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hadithi moja amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mtu ambaye amevaa suruali katika hija. Unajua katika hija mtu haruhusiwi kuvaa suruali. Katika hija watu wanavaa mashuka yale, umeona, na wanajifunga vizuri yale mashuka yao, yani hawavai nguo zile za kushonwa. Sasa Mtume akasema katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika Sahih al-Bukhari na pia katika Sunan an-Nasa'i na Ibn Majah, Mtume akasema man lam yajid izara, man lam yajid izara, mtu ambaye hatopata hiyo izara, lile shuka lile likoi na nini ya kujifunga, hatopata, hana, falyalbas sirwala, avae nini? Suruali. Yaani ukivaa suruali inakuwa ni dharura, inakuwa ni kawaida? Dharura. Huna kikoi. Man lam yalbas, man lam yajid izara, ambaye hatopata kikoi cha kujifunga, falyalbas sirwalan, avae nini? Suruali. Waman lam yajid na'alaini falyalbas khuffaini, akikosa viatu na'al vile mbili, basi avae khofu.
Usitembee miguu chini. Hadithi nyingine Mtume akasema tasarwalu wa ataziru. Aliulizwa, inna ahla alkitab yatasarwaluna wala yatazirun. Ahlu alkitab ambao ni Mayahudi na Manasara wanavaa suruali wala hawavai vikoi. Qala, Mtume akasema tasarwalu wa ataziru, nyewe vaeni suruali na vikoi, khalifu alyahudi, mtofautiane na wao. Lakini pia kuna hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ni hadithi ya Abdullah ibn Buraida, naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekataza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam an yusalli fi lihafin la yatawashshah bihi wal akhar an yusalli fi sarawil laysa alayhi ridaa. Amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam mtu kusali katika nguo ambayo lihafin, katika shuka ambayo la yatawashshah bihi, haitoshi kumfunga kumwenea mwili wake. Una kijinguo kidogo alafu ukajifunga labda kiunoni tu ukataka usali hivyo, la, Mtume usali hivyo. Na tawashuh ni mtu apate nguo kubwa ambaye ataweza kujifunga hata rubega, kwa sababu mabega mawili ni kuchi katika swala. Mtume katika swala anasema la yusalli ahadukum laysa ala atiqihi shay, asisali mmoja wenu kwenye mabega yake hakuna kitu. Kwa hiyo anafunga rubega, anashuka tu moja, hana nguo zingine, anafunga rubega ni shuka lake. Kisha Mtume akasema wal akhar, na akakataza mtu mwingine an yusalli fi sarawil, kuvaa kusali amevaa suruali laisa alaiha ridau, ambayo haikufunikwa na nguo nyingine. Kwa hiyo hapa tunaona kuvaa suruali peke yake na shati limeishia kiunoni, makosa pia. Ni sawa sana mtu anavaa suruali ama yule mtu anavaa suruali ambazo zina nguo mashati na michoro, sijui imeandikwa mambo mbalimbali, inaweza kuwashughulisha watu, si nzuri, ni makosa. Yenyewe inaingia katika mlango wa karaha. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallam aliletewa nguo ya kusalia, halafu ikawa ina mistari mistari, aliposali ikamshughulisha katika sala. Baada ya sala Mtume akamwambia, rudisheni hii nguo na mniletee nguo ambayo haina alama, haina mabendera bendera, yani haina michoro michoro. Mtume akaletewa nguo moja ambayo haina rangi. Kwa ni karaha. Lakini ama picha zenyewe ni haramu, picha zenyewe ni haramu. Ama isbali ni haramu, kuvaa isbali ni haramu, nje ya swala ni haramu na ndani ya swala ni haramu. Swala inasihi ama haisihi? Mlango wa kusihi swala ni mlango mwingine, mlango wa kusihi swala ni mlango mwingine. Sawa sawa, si kama nitakuwa naeleweka. Mfano, kanga taijua ni nguo anavaa mwanamke au mwanaume? Mwanaume kuvaa ni halali au ni haramu? Hatujui. Eti sasa kanga ni nguo anavaa mwanamke. Swali, mwanaume kuivaa ni halali au ni haramu?
Kama ni nguo ya mwanamke, maana kwamba ni haramu.
Kanga sio kama ni nguo, yaani kanga tunaijua sasa, au tuseme kitenge.
Tunajua kama
Swali za kanga kuivaa ni halali kwa mwanaume au ni haramu?
lakini kuna hadithi moja inasema kwamba wamelaaniwa wanaume ambao wanavaa nguo za wanawake na wanawake ambao wanavaa nguo za wanaume.
Ulipoisikia hiyo hadithi na kuonyesha hiyo kanga ni halali kwa mwanaume au ni haramu?
Watu wa kwanza ule wakiona
Kwanza tupate jawabu kwanza, ni halali au ni haramu? Kuna nguo za wanawake na kuna nguo za wanaume, au sio? Kwa hiyo ni haramu mtu kuvaa nguo ya mwanamke mwanaume, na mwanamke kuvaa nguo ya mume wake. Mlango ni haramu. Mko chumbani ni haramu, na mke nje ya chumba ni haramu. Simeelewa vizuri? Sasa napiga mswaki tu. Haramu, ushavua haramu, haramu. Hiyo ni haramu. Sasa tuseme, je, mtu anataka kusali jamani, akavaa kanga na kanzu, ni halali au ni haramu? Mlango wa haramu kuvaa kanga uko pale pale, haujaondoka. Je, swala yake nasiha ama haisihi? Kwa sala mlango mwingine, ikitimia nguzo za swala na masharti ya swala, swala yake ni sahihi, na madhambi ya kuvaa kanga mlango mlema. Kwa hiyo kuvaa isbali ni haramu na swala ni jambo lingine.
Wallahu a'lam. Naam.
Swali mwisho inshallah.
Mimi nilikuwa nataka kuulizia kama hapo, yani sasa unakuta mtu labda tunapotumia taulo ndefu. Sasa kwa hiyo kama ile taulo ndefu inakuwa kama kanga.
Ni kweli jawabu, taulo ndefu inakuwa kama kanga, lakini sio kanga. Ni kafu tashbihi, kafu yafananisha. Mwanamke kavaa suti amekuwa kama mwanaume, lakini bado ni mwanamke yule yule, hajabadilika katika mwanamke wake. Taulo ni nguo sio ya mwanamke wala ya mwanaume, ni nguo ya kukogea, kujifikia maji, anavaa mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo ukivaa haina tatizo, na mke wako akivaa haina tatizo. Lakini kuna nguo za wanawake za wanawake na kuna nguo za wanaume za wanaume. Mwanamke akivaa ya mwanaume anapata dhambi, na mwanaume akivaa ya mwanamke anapata dhambi. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.